Wengi wanamjua lakini hawamwamini. Na Mungu yeye si mkorofi kama sisi wanadamu. Wanadamu ndio wanachukiaka maadui zao, lakini uwe adui wa Mungu atakupatia tu. Sababu gani? Ana siku yenye atakuuliza, siku fulani uliniomba sikukupatia. Yale yasikuvunje moyo wala yasikutishe ambao wanakuwa nao wapagani. Wewe uwe na imani tu ya kwamba Mungu atanijibu. Unaweza kuomba leo, kesho, kesho yake, mwaka, mwezi, miaka nenda, haujapata majibu, lakini jibu lako liko tu. Sababu Mungu yeye anajua yajayo, yaliyopita, yaliyoko na yatakayokuja. Mungu unaweza kumwomba kitu leo, anaona akikupatia ile kitu leo itakuletea hasara, labda unaweza anguka dhambini au unaweza kukuletea mauti. Yeye ana mipango, sababu yeye ndiye alituumba, na wakati aliumba kila mtu aliweka maisha ya kila mtu na programu zake kwa kila mtu ziko mikononi mwake. Usikate tamaa, omba tu kila siku, omba kila wakati, uwe na imani ya kwamba niko naomba Baba asikiaye na atakayenijibu kwa mahitaji niliyo nayo. Usivunjike moyo, hata uone huyu afanikiwe apate yake jibu leo, yako na wewe iko karibu kufika. Usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu atakujibu tu. Iwe shida gani, iwe tatizo gani uko nayo maishani mwako, iwe kukosa mtoto, iwe kukosa kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya maisha yako, Mungu atakujibu tu kwa wakati wake. Usivunjike moyo wala usibabaike kuendea wanadamu wala kuendea wafumu wala kuendea miungu migeni ambayo haina sauti, haisemi, haizungumzi, haifanyi chochote. Yesu akaambia wanafunzi wake, ombeni nanyi mtapewa. Kila ambacho tunachokiomba kwa Mungu tutakipewa. Awe mtoto utamupata, iwe mali utaipata, iwe kitu fulani utaipata, na kwa wakati wa Mungu utapata. Mpango wa maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Hakuna kile ambacho mwanadamu anaweza kuongeza wala kupunguza. Ni sababu ya akili zetu kuyumbishwa na adui shetani kutuonyesha, oh, ona sasa wewe unafika hivi, unakuwa na umri fulani, unakuwa hivi, hautapataka tena kitu fulani, nini na nini. Hapana. Unaweza kikosa kwa utoto, kwa ujana, na utakifikia kwa uzee. Mungu wetu asifiwe.
Amen, amen.
Mungu wetu hana mipaka. Akibariki anabariki, akitoa akiwapa hageuki.
Amen.
Na mapenzi yake ndiyo maana anatupatisha wema wake. Wema wake iko kila siku kwa kila mwanadamu. Lakini sisi wanadamu ndio tunaona kama Mungu wetu amekawia. Mungu wetu hakawii. Mungu anatimiza kwa wakati wake. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, ombeni nanyi mtapewa. Na sisi leo ametuambia tuombe nasi tutapewa. Unamwomba Mungu nini? Nini ambayo imechelewa kwako kusudi ukate tamaa? Nini ambayo imechelewa kwako kusudi uendee wanadamu? Nini ambayo imechelewa kwako kusudi uende kwa wafumu ambao hawana chochote nao wanaomba? Watu wanaendea wafumu na wafumu nao wanaomba. Zile dawa ambao wazee wanakupatia, wanaomba Mungu, Mungu nisaidie hii dawa ninapatia huyu mteja, nione kama itafanya kazi. Kisha unaanza kusema mfumo ndio alikupatia. Hapana. Chochote Mungu wetu iko nacho, yote ambayo tunaona ni yeye aliumba. Mengine alisema yawe, hii miti yenyewe wafumu wanawapatia ni Mungu ndio alisema iwe. Kila kitu ni Mungu wetu ndiye alisema kiwe katika neno lake, na pasipo lile neno hakuna kitu kenye kingefanyika. Hata wewe mwenyewe na mimi, kwa neno lake alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa nani Mungu mwingine tutamwendea? Hakuna Mungu mwingine tutakayemwendea, ni ule ule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye aliumba wanyama, wa samaki wa majini, ndege wa angani, ndege wa kufugwa nyumbani, wale wa kuruka, na wanyama wa nyumbani na wale wa kubaki porini, na mwanadamu. Kwa nini sasa ushughulike? Hata ubabaike, Hata ukate tamaa, Mungu atabaki kuwa Mungu na hakuna siku atabadilika, na ufalme wake haupigakwe kudeta. Utasema aseme nilimuomba jana, ningeona hata wa kumpiga kudeta. Yeye hawezi kupigiwa kudeta. Ufalme wake uko pale pale na hatetemeshwi na kitu chochote. Tunyenyekee tu na tuwe na imani, tuamini Yesu Kristo, tuwe na imani ya kwamba Mungu wetu atatenda. Ikiwa anawapatia wapagani wapinzani wake, kwa nini wewe wakuime wewe ambao umemwamini? Mungu wetu hana upendeleo. Wake wa wapagani wanazaa, wake wa Wakristo wanazaa, matajiri wanalia, masikini wanalia, lakini machozi ya kila mtu inamwendea Mungu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu anamwendea Mungu na kila mtu analeta malalamiko yake kwa Mungu. Hata